Wasanii wakubwa, huyu Nandy namuona mkubwa, nimemkuza kupitia mkono wangu THT pale. Kwa hiyo anaposimama mtu badala ya kutetea hoja za maana za kuweza kupeleka gurudumu mbele, lakini unatetea hoja ya kumkandamiza msanii mmoja kulinda ugali wako. Na ajue unapoingia bungeni pale, ule ni mhimili unaojitegemea, mhimili wa kutunga sheria, mhimili ambao ukitoa kauli yake ni sheria, yaani kauli yake ni utendaji. Nimekuchefuka sana kuweza kuwa describe wasanii, kuwaona hawastahili kupata pesa, ila wasanii wake wanastahili kupata pesa. Kasimu Mganga ilibidi Babu Tale ajielewe kitu kimoja. Kasimu Mganga anajinadi, anasema nyimbo zake zinapigwa kwenye harusi. Sawa, zinapigwa kwenye harusi kila siku, lakini zipo kwenye mfumo ambao wa kuchangia pesa. COSOTA, BASATA, wasanii wanawatumia, lakini wanawawekea mifumo ya pesa zao zinaweza kupatikana vipi. Ukienda kwenye mabaa kuna ma toolbox yale ya muziki, watu wanaweka hela na nyimbo zinahesabiwa. Ukienda kwenye radio tunalipia. Sasa hamna utaratibu wa kwenye harusi. Anasema Madi nyimbo zake zinapigwa kwenye msiba. Leo utaenda kwenye msiba kwa Mkapa, kwa nini mmeimba nyimbo ya kazi yake Mola? Huwezi. Lakini mtu kama Luliva nyimbo zake zinapigwa kwenye radio, zinapigwa kwenye mabaa, zinapigwa clubs. Sasa nyimbo ya Madi kazi yake Mola unaweza kuipiga kwenye mabaa, unaweza kuipiga clubs? Huwezi. Sasa ilikuwa lazima yeye ajue namna ya kutofautisha kazi zinazopigwa kwa sababu ya entertainment na kazi za vitu maalum. Kazi ya vitu maalum bado hazijawekewa utaratibu. Kila msanii anaenda kusaini pale haraka, anaambiwa pesa zako imetokana na hii hapa, anaonyesha kwenye mabaa, kwenye redio, kwenye sehemu za wazi, kila kitu, yani utaratibu wote unaonyesha pale. Lakini hakuna sehemu unasema kwenye misiba ukachukua hela. Hamna sehemu unasema hii hela yako utakwenda kuchukua kwenye harusi, ugonge kwenye harusi ya mtu kwenye ukumbi useme nyimbo umeimba ukachukua hela. Amenidisappoint sana.
Lakini Mwana FA alitolea ufafanuzi pia.
Sio Marioo.
Mwana FA aliongea vizuri. Mwana FA alikuja na point ambayo ile alikuja na blank levy. Kaja na wazo la blank levy ambao Mheshimiwa Rais alilizungumza pale kwa Mr. Two. Alisema tutengeneze utaratibu ambao serikali inatakiwa ifuate wazo la Mwana FA ambao amelichukua kwa rais. Hivi vihamishio vya vitu, mziki, video, flash, vihamishio vyote viwekwe kodi hata ya 0.2 au 0.9 kabla ya kuingia nchini. Hatujui kitaenda kutumika kuhamisha nyimbo ya nani. Kwa vile vihamishio vile vikiwekwa kodi, zile pesa zitaenda kwa wasanii. Kwa hiyo hata kama mtu akihamisha nyimbo 20 kutoka sehemu moja kupeleka sehemu nyingine, inakuwa tayari kile kibebesheo kimeshachukuliwa kodi yake. Kwa sababu nchi kama za Marekani na zilizoendelea wanatumia black levy, ambao katika blank levy ile ndio unachukua opportunity ya kupata hela. Kwa hiyo hata uharamia ukifanyika huku tayari kuna kodi ilishatozwa kwa chombo chochote kinachoingia nchini cha kuhamishia nyimbo. Huo ndio utaratibu ambao alisimama nao Mwana FA, na nikampongeza, nilimpigia simu Mwana FA nikamwambia hongera sana kwa kwako.
Na hii nyimbo ya Marioo pia, wewe kwa mtazamo wako?
Niwashukuru sana waandishi. Sasa ndio umomo, ndio nimesema umomo.
Kwako nadhani COSOTA walikuwa sahihi namna ambavyo waligawa muda wao.
Wako sahihi COSOTA, wako sahihi kabisa. Wako sahihi. Na niwaambie tu COSOTA, BASATA, huu sio muda wa kuwanyenyekea watu. Na niliwaonya, mlijipendekeza mmempa sijui tuzo ya heshima, hatima yake amewavua nguo kule. Niliwaambia kuna watu wako hapa tuzo za heshima, sio hawa. Asanteni sana waandishi.
La mwisho ile
Kama tuna swali la real estate, rejea real estate.
la mwisho hapo ulipoongelea kuhusu Diamond ya subiri.
Achana naye bwana, tuongee na mtu bwana hana maendeleo, tuongee mambo ya maana.
Tumeona juzi bwana kuna posti ambayo inatembea kwa HARMONIZE na hoteli.
Rejea real estate.
Kuna comment nyingi sana.
Sasa weka HARMONIZE ana hela ndio, sio mwenzio.
Wewe kwa mtu wa karibu, wewe kama mtu ana hoteli wapi?
Nenda kwa kwao huko. Ana majumba. Na ukitaka kujua iko wiki ijayo atakapo introduce Kajala, mtaona Kajala, kwa sababu Kajala atakuja kuwa CEO wa Konde Gang. Atakuja na uwekezaji uliofanywa na Konde Gang, uwekezaji uliofanywa na HARMONIZE na maendeleo na vitu vinavyokuja kutoka Konde Gang. Hilo usimchezee, ni tajiri.
Hiyo ndio imechangia meneja Mjerumani kufuta kwenye bio yake kuwa ni meneja wa HARMONIZE.
Kazi hauwezi kuingilia. Unajua kila mtu anajua riziki yake inapatikana wapi. Ukitaka kujua kwa nini kafuta, nenda kwenye kitabu cha Sugu, peji 103. Responsibility ya uwajibikaji ikoje? Page 103. Huku utaona kuna picha anapokea tuzo za JK, huku nenda kwenye paragraph ya 3 kwenye kitabu cha Sugu 103 utaangalia responsibility ya kila mtu. Amedili na maproducer, amedili na manager, amedili na wasanii. Kazungumza kwa uzuri. Manager wanafeli wapi, maproducer wanafeli wapi? Humu kwenye page 103 hii hapa. Ngoja nikuweke kidogo. Page 103. Page 103 hii hapa. Nilikwambia huku kuna marais anapokea tuzo, page hizi hapa. Page hii hii. Hizi hapa. Umeona? Ameelezea vizuri na akajitolea mfano hai yeye.
Hizo sio page, paragraph.
Page si ya page.
Umesema paragraph.
Ah, hii ni paragraph sasa ndio, lakini ni page 103. Page 103 hizi ni paragraph. Nenda kasoma hizi paragraph zote, utajiangalia utajua.
Point.
Mwijaku hapo hapo, juzi Baba Levo alituambia kwamba
Achana na mtu bwana, wewe uniulize vitu vya msingi. Wanauliza mtu hana akili, darasa la 7B. Niulize watu wenye maana, niulize Rejea Real Estate tunakwenda kufanya nini baada ya miaka 3.
hapo hapo kwenye rejea, tuliambiwa juzi hapo ndugu yako leo kuhusu Mwiba akatuambia sehemu yake ni nzuri, na leo umekuja na sehemu nyingine.
Ndio.
Je, inawezekana hapa katikati mshindwa kuelewana ndio maana mkatengana, mkaona mtafuta mwingine huko?
Ngoja nikwambie kitu. Ngoja nikwambie kitu. Ofisi ili kuiamini inatakiwa iwe na address. Wewe ungeuliza walitundizwa na address, mwambie vikao wanafanya wapi kama sio baa. Vikao wanafanya wapi? Baa.
Umesema Mwenge ofisi zao.
Ziko moja.
Wapi?
Tupo Mwenge wote.
Mkitoka hapa mnakwenda ofisini pale. Mkitoka hapa mnakwenda jengo floor ya ngapi? Gorofa gani inaitwa? Mwanga Tower, gorofa ya 12. Sasa ukisema Mwenge, Mwenge kuna makazi ya watu, kuna baa pale. Taja location. Mwanga Tower gorofa ya 12, upande mzima tupo Rejea pale Real Estate. Gorofani unapanda lift unaingia pale.
View ya bahari.
View ya bahari unaangalia mji wote unaangalia. Wewe unasema Mwenge, Mwenge wapi? Kuna Mwenge stendi, kuna Mwenge bar. She, acha ujanja ujanja. Kwenye sehemu watu wanaweka pesa zao lazima mheshimu waandishi. Kumbuka tunaenda kuzungumzia mamilioni, milioni 3, milioni 4, milioni 2, milioni 7, ni pesa za watu. Walala hoi. Unatakiwa pesa yako ipeleke sehemu sahihi. Hata leo pap imezima. Haya mkurugenzi, haya huyo mkurugenzi kaondoka, utaenda kumdai nani? Mnakutana Mwenge. Mkurugenzi kafa, mtu ameweka hela zake, utamdai nani? Huyu mkurugenzi kafa, unakwenda ofisini. Unaikuta ofisi pale ipo wazi, nipeni ya maana yangu, unapewa kiwanja chako. Wale mnakutana nao babani, pa amekufa yule mwenyewe. Mtu ana kiwanja kimoja anapiga kelele.
Mwijaku, kwa kumalizia, kwa hao ambao watakuanza kulipa hizo 100,000 kila mwezi wakishindwa, kuna utaratibu gani?
Sasa huwezi kushinda. Mimi mwenyewe nitaomba pia kwa wasanii kwa
Yaani kuna kutokea kukwama na nini kwa watu wengine, hiyo ndo tuielezee kiundani.
ngoja ajibu ngoja ajibu mwenyewe.
Kuna taratibu za cancellation ambazo kama imetokea hivyo mtu ameshindwa kulipa njiani, kuna utaratibu ambao upo ambao unafanyika ofisini. Nadhani mkifika kwenye premises zetu kama umekuja kununua, lakini kwa hiyo bei ya 100,000 mtu huwezi ukashinda, ni pesa ndogo sana.
Na changamoto zipo, unaweza kutoa bwana mwezi huu na changamoto ama sivyo? Hawa ni binadamu. Changamoto zipo, kuna mwezi unakuwa mbaya. Mimi kuna mwezi unapinduka sina senti 5. Napanda kiti cha bodaboda, kiti cha bajaji, kiti cha daladala. Kwa hiyo unatoa taarifa kwamba jana mwezi huu nime changamoto. Ni kawaida, kwani sikuelewe? Kikubwa tunataka watu real, hatutaki uongo. Unataka eneo lako unanunua, naomba waandishi wa habari mtaorodhesha majina yenu pale tunaenda ofisini. Naomba mwafikirie sana watoto. Hawa watoto sio wanatusaidia, ila hawa watoto tunataka mwisho wao uwe mzuri. Wanahangaika na makamera na malaptop, nataka mwisho wao uwe mzuri. Msicheke, mnahangaika kweli, mhangaike. Sasa nawaombea mnacheka. Kuna mtu asitaka viwanja? Nyinyi wewe utajisikiaje unakaa jirani na mimi? Utajisikia